Mtazamaji wa Sullivan TV pamoja na Djuma TV, ikiwa leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 7, tuko Dodoma hapa na kubwa zaidi ilikuwa inafanyika mahafali ya 4 ya chuo cha Harvest Mission International ambayo inapatikana Marekani, na hapa niko na miongoni mwa wawakilishi au kiongozi wa hapa Tanzania. Tutaka tuzungumze naye kwamba mahafali imeendaje na kipi ambacho kilikuwa kinajiri hapa, mambo mangapi ambayo yamefanyika na lengo kubwa ni lipi? Kiongozi, kwanza nikupongeze sana, jambo limefana.
Asante, nashukuru sana. Sifa na utukufu na heshima tunamrudishia Mungu peke yake.
Kwa kutazama kamera pale kwamba unaitwa nani na wazifa wako?
Okay, naitwa Reverend Balozi kutoka UPF wa Amani, Professor Dr. Isaac Yona Mpema. Mimi kitaaluma ni mtheolojia ya nimepata shahada ya darasani kabisa PhD yangu ya kwanza Zoe Life Theological College Philadelphia, lakini pia shahada yangu ya pili ya uzamivu doctorate ya Divinity nimepata chini ya chuo hiki cha Harvest Mission International University, lakini pia na professorship yangu ya Divinity na uongozi wa Kikristo nimepata hapa na chuo kingine cha New Light Bible College pia professor wa Divinity pia nimepata hapa. Yeah.
Hapa Profesa, kitu ambacho kilikuwa kinafanyika hapa leo ni nini? Pengine watu wanaweza wakajiuliza, wameona matarumbeta yamepigwa, lakini kulikuwa na mambo mbalimbali yamefanyika hapa. Pengine ni nini ambacho kilikuwa kinafanyika leo?
Ni kweli leo tulikuwa tuna mahafali yetu ya nne ya kutunuku shahada za heshima za udaktari katika maeneo mbalimbali, katika discipline mbalimbali za elimu katika ngazi ya uzamivu, shahada za heshima katika uzamivu, lakini pia na shahada moja ya uprofesa ya ngazi ya udarisi ya divinity. Kwa hivyo tumemaliza kazi leo and tunamshukuru Mungu. Yeah.
Labda pengine unaweza kusema kwamba kwa sababu udaktari wa heshima huu ulileta shida kidogo hapo nyuma kwamba kila mtu amekuwa dokta, kila mtu amekuwa dokta. Labda pengine nyinyi mnawatunuku watu kwa vigezo vipi?
Yeah, sisi Harvest Mission International University from Texas Amarillo USA, kwanza tunafanya vetting ya kutosha. Hawa watu wanajaza fomu zetu, lakini pia wanaandika CV zao. Lakini haitoshi. Baada ya kuandika CV zile wanachujwa kule makao makuu. Na sisi hatumtunuku mtu shahada ya heshima ambaye hana discipline yoyote aidha kwenye secular au kwenye religious education. Lazima iwe kuanzia na walau degree ya kwanza ya discipline yoyote za elimu ya duniani au elimu ya theology, na masters, hasa masters degree na kuendelea. Bila hivyo kwa kweli sisi wa chuo hakiwezi kumchukua mtu huyo. Kwa hiyo tuna utaratibu na hata hao waliotunukiwa, ndugu mtangazaji, utaamini ya kuwa ni watu wenye vigezo na sifa za kutosha. Hata taifa langu linajivunia wao kwa sababu ni watu ambao wanafanya kazi kwenye nchi, wameigusa jamii moja kwa moja kwenye nyanja mbalimbali. Na wewe umesikia ndugu mtangazaji, CV zao wakizungumza, na watu bado wanaitumikia taifa, wanaiunga serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kufanya kazi kwa vitendo. Na hicho ndicho ambacho tunaangalia, kwa sababu neno honoris maana yake hii ni neno la Kilatini linalomaanisha because of, kwa sababu ya. Kwa hiyo kuna vitu amevifanya ndio imekuwa sababu. Kwa hivyo hao wana sifa za kutosha, na ndio maana chuo kimepitisha. Na kabla ya kutunukiwa walipewa vitambulisho na taasisi. Sisi Harvest hautunukiwi kabla ya kupewa kitambulisho kutoka kule. Kwa wote unaowaona saba, wawili walikuwa wapo, wamebaki hao waliobaki walikuwa safari. Wote walipewa vitambulisho na taasisi yetu ya chuo kikuu kutoka Marekani na chini ya uongozi wa Dr. Professor Johannes Frank na Professor Dr. Joseph Wilonja ambao ndio wasimamizi wa chuo, na picha zao umeziona hapa. Na ndio maana pale tuna bendera Marekani wahusika wa chuo na bendera yetu ya Tanzania ambayo tumepata neema ya kusimamia chuo hiki nchini Tanzania. Yeah.
Sawa, kwa maana hiyo sasa PhD hizi ni halali na zinatambulika kabisa kisheria.
PhD hizi ni halali na kwa sababu kuna kitu naita International Rules of University Conventional Consideration inatambua kitu hiki. Shahada za heshima ni halali kabisa na zinatambuliwa. Na nitakupa mfano michache. Tanza tu na mama yetu rais wa nchi yetu ya Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amepokea shahada ya heshima. Lakini pia mzee wetu rais mstaafu wa awamu ya 4 na juzi alikuwa anatunuku wanataaluma wetu wa linguistics, wa taaluma mbalimbali, udaktari pale UD University of Dar es Salaam, ni honoris doctor. Lakini wako wengi, hata hayati Magufuli pamoja alikuwa ni ya taaluma, lakini alipata shahada nyingine. Dr. Mwinyi rais wetu wa Zanzibar Ni MDiv, ni daktari wa medical, lakini pia alipata za heshima chini ya chuo cha SUZA. Hawa ni viongozi wetu wa ngazi za juu. Nafikiri rais wetu amemtunuku mpaka nchi za nje, lakini chuo chetu cha Tanzania SUZA pale Zanzibar wamemtunuku. Kwa hiyo na wengine wengi, maaskofu wengi, maaskofu wengi kwenye makanisa yetu ya Tanzania amini ya Kiluteri, ya Kikatoliki, Anglicanism, makanisa mengi ya Kipentekosti wametunikiwa shahada hizi. Ya zinatambulika.
Watu labda pengine wanaweza kufikiri kwamba hii inaongozwa chini ya kanisa au pengine ni chuo ambacho kinajitegemea chenyewe.
Asi wa chuo ambao wamenitunuku kusimamia nchini Tanzania wamenipa nafasi hii, huwa wanasisitiza kila siku tusizungumze kwamba hili ni kanisa. Hili sio kanisa, hichi ni chuo kikuu. Wote nao waona, niko na Profesa Dr. Victor Shakwe na Dr. Bayo, huyu ni mtumishi wa Mungu, mwinjilisti chini ya kanisa la TAG. Huyu pia ni baba askofu mwangalizi wa makanisa ya Victor Salvation Churches.
Salvation
Kwa hiyo wana makanisa yao, lakini hapa tumekusanyika kitaaluma. Tuko kitaaluma, hatuko kikanisa.
Ni taasisi ambayo inajitegemea.
Ni taasisi inayojitegemea chuo kikuu ambacho kinaitika nje chini ya bodi ya vyuo vikuu kule Marekani na mataifa mbalimbali.
Wito wako sasa kwa watu ambao wanabeza PhD hizi ambazo zinatolewa kwa heshima, hasa watu ambao wamekuwa kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wanadhidharau na kuona kwamba hazina msaada wowote au pengine haziwezi kufanya kazi.
Mimi niseme jambo moja, hao wanaobeza hawajui. Kwanza hawajui namna kuheshimu mamlaka za kielimu, kwa sababu mamlaka za kielimu ziko ngazi ya certificate, diploma, degree, shahada uzamili, uzamivu. Sasa hizi shahada zote hizi ni mamlaka. Kwa huyu mtu anaweza akawa anainuka na degree, hajafika ngazi ya kuwa, ni kutokuelewa mamlaka za kielimu. Lakini pia ni kama nilivyosema ile mifumo mitatu. Hawa watu zile kazi walizofanya ndio zinarasimishwa kitaaluma. Kuna watu wengi wameingia darasani lakini hawajafanya vitu tangible zaidi ya kuandika kwenye makaratasi na kupitishwa na maprofesa kuwa madaktari wa darasani. Lakini hawa watu ni watu ambao ni very unique, wamefanya vitu tangible vyenye mashiko. Nafikiri ndugu mtangazaji umesikia, wamefanya vitu vikubwa. Sasa hivi vitu walivyovifanya, michango walioitoa kwenye jamii ndio inarasimishwa kitaaluma kutoka kwenye ngazi za degree ya kwanza, degree ya pili na ya tatu, degree ya kwanza, pili na ya tatu kuwa madaktari. Na ndio maana zile mbavu unazoziona wamevaa kwenye mabega, kwenye mkono, zinawakilisha degree ya kwanza, degree ya pili, degree ya tatu. Kwa ina maana hawa wako tena kwenye level ya kuwaita degree ya kwanza au ya pili. Na ndio maana unaona mimi na degree ya kwanza, degree ya pili, degree ya tatu, degree ya nne na mwenzangu hivyo. Na wengine wote nchini ambao wamepewa heshima, hizi shahada ziheshimiwe. Dr. Barton Wickets amezungumza hapa, katibu wa kanisa la KKT pale Iringa, Diocese ya Iringa mjini, ameeleza ufafanuzi mzuri sana na ambao nitautuma kule Amerika. Umekuwa na mashiko makubwa juu ya kueleza hizi shahada. Ni shahada ambazo zinatambulika na hakuna ambaye anaweza kuzifuta. Na nitatoa shuhuda fulani. Tuliangalia kule Malawi, tumeona na nchi gani hapa katikati ni Ghana. Walikuwa wanazungumzia vitu kama hivi kwamba hizi doctorate zifutwe. Mfano sisi Harvest Mission International University huruhusiwi sisi tunafuata zile sheria za nje kwa sababu sisi sio national university. Sisi ni international. International manake ni worldwide. Kwa hiyo tuna sheria za vyuo vikuu duniani ambazo zinatambua hiki kitu. Kwa hiyo mataifa husika, sio kwetu hapa Tanzania. Tanzania tunaamini katika elimu sana na hawezi kufanya kitu kama hicho. Huku ni wasomi. Sasa mataifa mengine wanakurupuka labda kuingia katika feelings za kisiasa, wanazungumza mambo kama hayo. Lakini sisi kwa Tanzania hakuna kitu kama hicho.
Wito wako sasa kwa watu ambao wametunukiwa leo hapa, wametunukiwa madaktari, udaktari, lakini pia mmemtunuku mtu uprofesa.
Ndio.
Unawaambia nini?
Waende wakaitumikie jamii. Wao Mungu ameshawainua katika ngazi hiyo, waitumikie jamii kwa unyenyekevu mkubwa, wakisapoti taifa letu na kuunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Ya, kazi iendelee.
Nikushukuru sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.